Waziri wa Usalama Fred Matiang'i amesisitiza kuwa hatua zote zinazochukuliwa na tume ya huduma kwa polisi zinazingatia sheria. Hii ni baada ya ripoti kuibuka kwamba maofisa wa polisi zaidi ya 1000 wamewasilisha barua za kujiuzulu baada ya kupunguziwa mishahara yao, hatua ambayo imepingwa vikali na baadhi ya wabunge.
Ni kwa nini saa hizi tunasikia ya kwamba watu walemavu ambao ni askari ambao wanalinda maisha yetu, ambao walipata ulemavu wakilinda maisha ya Wakenya, ati sasa wanalipishwa ushuru? Hiyo hatuwezi kubali, na tunataka kumwambia Boinnet pamoja na Kavulundi, sisi tukiwa watu walemavu katika nchi ya Kenya, ni kulilia, tulilia serikali ili ielewe ya kwamba mtu mlemavu ako na extra charges wakati ambao anafanya biashara na wakati ambao ako kwa kazi.